Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wakulima wa mahindi pamoja na wafugaji wamezungumzia namna wanavyokabiliana na changamoto katika kuendesha na kusimamia shughuli zao. Hayo yamejiri Novemba 13 mwaka huu wakati wa mahojiano na waandishi wa habari toka Geita TV walipowatembelea wakulima na wafugaji kwenye maeneo yao.
Mimi naitwa Anastasia Filimoni, ni mkazi wa Kilimahewa, najishughulisha na kazi ya ukulima. Mimi nalima tu mahindi kwa kufuata kipindi cha msimu, napanda kama mwezi wa 9, najitahidi hivyo hivyo, napalilia palizi. Mimi nakuwa tu napanda kulingana na ukosefu wa kupata mbolea, huwa napanda tu hivyo hivyo, najitahidi tu kwa palizi kupalilia kama kawaida. Changamoto za mahindi huwa najitahidi tu na kupalilia tu kama kawaida. Kwa kweli mimi sijawa na changamoto zingine. Hii mbegu ni Seedco. Baada ya kuwa nasikia Seedco huwa ni mbegu nzuri, huwa inatoa mazao mengi, na kweli nimejitahidi kuwa natafuta mbegu ya Seedco. Jamani wenzangu, nawaambia wapende kilimo, maana huwa kina manufaa, kinatusaidia kwa ajili ya chakula, kutunza familia, vile vile hata kusomesha watoto na changamoto mbalimbali za maisha.
Mimi ni Kurwa Edward, naishi Katoro Kilimahewa. Mimi shughuli kubwa ninayofanya sasa ni ulimaji. Hususan mahindi. Kwanza kabisa mbolea, cha pili mmea ukishaota iwepo sumu ya kuua wale wadudu, mbolea iwepo. Cha msingi kama nilivyozungumza awamu ya kwanza ni sumu, ili liende lisije likashambuliwa. Unapoota tu mmea hasa hasa majani ya kwanza, ya pili, ya tatu, anza kupiga sumu na mbolea pia iwepo. Cha sasa mimi ninachoona viongozi kama wanaohusika na mamlaka ya kilimo, wao wanatembelea mashamba sasa, wanaangalia nini kinachotakiwa kwenye lile shamba, wanaangalia zile mmea wale wadudu jinsi wanavyoshambulia mmea ule, ndipo waelimishe sisi wakulima watayaendeleza vipi mazao na kufika mpaka kuyavuna.
Mimi ni Faida Mabula Chandarua, naishi maeneo ya kijiji cha Buselesele, kata ya Nyakasiku. Nimejifunza na ufugaji kama huu wa nguruwe. Nimeanza tu sasa hivi, lakini naona matumaini ni mazuri tu, sio mabaya. Wanapenda kujishughulisha na ufugaji kama huu. Faida za ufugaji ni kama vile yani sasa hivi huu nguruwe ninavyomfuga hivi, kwa baadaye naweza nikauza, yani nimenunua hela kidogo, lakini naweza nikauza hela kubwa zaidi yani. Ufugaji huu unahitaji yani uwe mvumilivu. Unaona, uwe mvumilivu, alafu inatakiwa nguruwe kama hao inatakiwa watafutie pumba. Maana usiwe na kazi mbalimbali za msingi labda za kupotezea muda. Inatakiwa uwe tu mazingira nyumbani unawalisha hao nguruwe. Nguruwe kama huyu hapa sasa hivi ana miezi kama 5. Huyo mkubwa ana miezi 5, hawa ana miezi 3. Kwa kweli shughuli kama hizi ni nzuri, ni nzuri tu yani, na wakaribisha tu yani wajiunge tu na ufugaji, ni mzuri sana yani. Unaweza kukimbia kabisa umaskini kupitia ufugaji. Hawa ufugaji mimi kwa sasa miezi kama 5.
Lakini ni maendeleo gani ambayo umefikia kupitia hawa?
Maendeleo mazuri tu.
Wakitoa wito wakulima hao pamoja na wafugaji wamesema kuwa jamii inapaswa kujifunza na kuishi kwa kujituma na kufanya shughuli mbalimbali.
Labda wajaribu tu kutembelea mashamba, wawe wanaangalia kinahitajika nini kwenye lile shamba, kama ni mbolea. Wenyewe ndio wataalamu zaidi wanaojua changamoto za mazao, linabidi litunzwe kwa namna nyingine kwenda nyingine, ndipo labda ingesaidia kwa Watanzania wakulima hasa hasa. Sasa mimi kilimo ndio nakiheshimu sana zaidi ya biashara zingine. Kilimo kinamuokoa Mtanzania, ila kwa wengine sawa unavyosema, anaweza akaona kwamba anapoteza muda.
Nawaambia kwa kweli wajiunge na ufugaji. Unalipa sana ufugaji. Yaani nawaombea sana ni wajiunge na ufugaji ndugu yangu.
Na unatoa wito gani sasa kwa jamii kwa ujumla?
Jamani ndugu zangu, nawashauri kuwa wanajitahidi kuchukua mbegu za kisasa, huwa zinatusaidia sana kutoa mazao mengi.
Mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Leo tumetembelea wakulima wanaojishughulisha na kilimo cha mahindi pamoja na ufugaji. Tumejionea ufugaji wa aina mbalimbali, na hapa tupo kwenye banda la ndugu yetu tukishuhudia nguruwe wakiendelea kupata chakula hapa. Mimi naitwa Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine, kwa herini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.